Na mwanamichezo ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazosogezea. Kama bado hujaungana na familia ya wanamichezo, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo yaweka. Zimebaki siku chache wababe barani Afrika kwa maana ya Al Ahly na Mamelodi Sundowns kumenyana na wababe kutoka Tanzania kwa maana ya Dar es Salaam Young Africa na Simba Sports Club. Yanga akimenyana na Mamelodi Sundowns katika dimba la Benjamin Mkapa Machi 30, huku Simba naye akimenyana na Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa Machi 29 mwaka huu. Kuelekea katika michezo hiyo muhimu, kumekuwa na uchambuzi mwingi katika mitandao ya kijamii, mengi yameongelewa. Kubwa zaidi ni mashabiki wa Mamelodi Sundowns ambao walijawa na hofu kuhusu kuingia katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni mara baada ya waziri mwenye dhamana ya michezo kutangaza kuwa mashabiki wataingia na pasipoti, lakini lengo la waziri ikiwa ni kuhamasisha na kutia uzalendo kwa nchi yetu, kwa maana mashabiki wote wa Tanzania waweze kusapotiana katika timu zote mbili ambazo zinaenda kushiriki michezo hiyo mikubwa barani Afrika kwa maana ya CAF Champions League hatua ya robo finali. Uwezekano wa timu nane ambazo zimeingia robo finali kushinda taji hili la CAF Champions League, huyu ni kutokana na Africa Soccer Zone, mtandao ambao unatoa takwimu za vilabu mbalimbali. Uwezekano wa Mamelodi kutoa ubingwa wa CAF Champions League ni asilimia 24, huku nafasi ya pili ambaye anapewa nafasi zaidi ni Al Ahly ya Misri ambaye kapewa asilimia 20 kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Nafasi ya tatu ni Esperance de Tunis ambaye kapewa asilimia 14, huku nafasi ya nne ni Petro de Luanda ambaye kapewa asilimia 12. Nafasi ya tano ni Dar es Salaam Young Africa ambaye kapewa asilimia 10, huku nafasi ya sita ASEC Mimosas ya kule Ivory Coast ambayo imepewa asilimia 8. Wekundu wa Msimbazi wapo nafasi ya saba wakiwa wamepewa asilimia 6 kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, huku wa mwisho akiwa ni TP Mazembe ambaye amepewa naye asilimia 6 kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, unamwona nani akitoa ubingwa CAF Champions League? Je, ni Simba au ni Yanga au ni Mamelodi Sundowns kama wengi wanavyompa nafasi zaidi katika kutoa ubingwa wa Champions League? Ni nani hasa ataenda kutoa surprise katika mashindano haya makubwa barani Afrika? Tuandikie kwenye upande wa comment nani hasa atakuwa surprise katika michuano hii mikubwa barani Afrika. Ni michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku wawakilishi wawili, nchi pekee ambayo imetoa wawakilishi wawili wakicheza robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika ni Yanga au Simba kwenda nusu finali. Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.